Akizungumza muda mfupi tu baada ya kuzuru msitu huo, gavana wa kaunti ya Vihiga Wilberforce Ottichilo amesema kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa msitu huo unalindwa na unarejelea hadhi yake jinsi ulivyokuwa hapo awali, na juhudi za kuulinda na kuhifadhi msitu huo ambazo zinafanywa na serikali ya kaunti hiyo zimezaa matunda, ambapo kiwango cha upanzi wa miti kwenye msitu huo kimeongezeka kutoka asilimia 4 hadi asilimia 14 kwa muda wa miaka 3 iliyopita, huku gavana Ottichilo akitaka kuwepo kwa sheria maalum ambazo zitatumika kudhibiti uharibifu wa msitu huo.
Tulisema tunataka kufanya rehabilitation ya hii Maragoli Forest irudie vile ilikuwa zile nyakati za zamani. Kwa hivyo kwa jumla naweza sema kwamba tumetumia kwa jumla almost 50 million shillings per year. So in 3 years inaweza kuwa 150. Wajua ingine watu wanafanya kazi hapa kama forest service wako hapa wanapanda. Kama tukipiga hesabu ile pesa wangelipwa, hawa vijana wetu wako hapa, KWS inatumia pesa kuwalipa mshahara kidogo. So kwa jumla naweza estimate about 150 million in the last 3 years.
Sasa hivi nafikiri tumeimprove kwa sababu ilikuwa chini sana at 4%, lakini sasa tunaongelea at 14%. Kwa hivyo hatuko vibaya sana, tunaendelea vizuri na nafikiri kwa miaka 5 ama 10 ijayo itakuwa imekamilika vizuri. Na water harvesting pia imekuwa sawa sawa, kwa maana ukienda hata kwa mtoni hapo chini utaona kuna maji.
Nera Zakasa, HLC TV.